Akubariki asubuhi ya leo, usiondoke bila baraka nyumbani mwa Bwana. Biblia inasema Yakobo akamwambia yule malaika, sitakuacha mpaka umenibariki. Haleluya! Hey, kabase. Nibariki, nibariki leo, nibariki, nibariki, unibariki Baba, nibariki leo, nibariki, unibariki Yawe, nibariki leo, nibariki, unibariki Yawe, nibariki leo, nibariki Yawe, unibariki Baba, nibariki leo, nibariki Baba. Unibariki Yawe, nibariki leo, nibariki Yawe. Unibariki Baba, nibariki leo, nibariki wewe. Unibariki Yawe, unibariki Yawe, unibariki Yesu, nibariki, unibariki Yesu, unibariki Baba, nibariki leo, nibariki wewe, unibariki Yawe, nibariki leo, nibariki Baba. Haleluya!
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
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 Katika kitu kimoja ambacho kina nguvu sana
Come on.
Yes.
ambacho Mungu amempatia mwanadamu ni kuchagua.
Jesus.
Ni uwezo wa kuchagua. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba mwanadamu kama mtumwa.
Hallelujah.
Alimuumba mwanadamu na power ya kuchagua.
Hallelujah. Yes.
Anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
Hallelujah.
Kuna sehemu anasema chagua uzima au kifo. Sasa pale alipoona wanadamu wameamua kuchagua kujenga mnara unaokwenda kumuona yeye, aliona hii will niliyowapa hii, kama sitachanganya lugha zao hawa wataweza wakanisumbua.
Come on. Ndio. Jesus.
Kwa hiyo asubuhi ya leo umechagua kumfuata nani? Haleluya!
Hallelujah.
Hallelujah.
Come on.
Chagua, chagua, chagua leo, mimi nachagua Masia. Haleluya! Chagua, chagua, chagua leo, mimi nachagua Masia. Chagua, chagua, chagua leo, mimi nachagua. Ewe mama chagua, God.
Hallelujah.
Amekupa power ya kuchagua, na wewe umesema umemchagua Mwokozi.
Hallelujah.
Ndio.
Unajua kuchagua kuna kuja baada ya hatima ya kitu fulani. Kuna kuwa na maamuzi umeamua. Kuna kuwa kuna habari umeziamini, halafu ukaamua kufanya kitu fulani.
Hallelujah.
Kwa hiyo ni maamuzi ya hatima.
Yes.
Ni hatima ya maamuzi ya kitu fulani. Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Lakini kuna andiko kwenye Biblia nimekuwa nalitafakari siku ya wiki nzima. Linasema hivi: iko njia ionekanayo njema kwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni upotevu. Kila unayemwona duniani anatembea, kuna kitu ameamua, kuna njia ameamua, kuna maamuzi amefanya baada ya kupata habari fulani.
Ndio. Ndio. Come on.
Sisi wote tuko mahali hapa kwa sababu tuliambiwa kwamba Yesu anaponya na wengine akatuponya.
Ndio. Ndio.
Hallelujah.
Come on.
Haleluya. Kwa hiyo ukafanya maamuzi yaliyo sahihi ya kumfuata Yesu.
Jesus. Hey. Ndio.
Yes.
Halafu kwenye maandiko anasema iko njia ionekanayo njema kwa mwanadamu, ionekanayo nzuri kwa mwanadamu,
Ndio. Ndio.
Yes.
lakini mwisho wake ni upotevu.
Ndio. Come on.
Hautajua kama umepotea mpaka,
Yes. Hallelujah.
hautajua kama hii njia niliyochukua mpaka, na kule mwisho ndiko kuna tisha.
Come on.
Hallelujah.
Iko njia inaonekana njema kwenye macho yetu, lakini mwisho wake ni nini? Ni kupotea. Ni cha ajabu ni kwamba hautajua mpaka mwisho.
Hallelujah.
Jesus.
Mimi nisingependa mwisho wangu ufike nije kugundua kwamba nimepotea.
Tusaidie Yesu.
Na hili swala la kugundua mwisho linaniogopesha. Kwa hiyo lazima habari nilizonazo kuhusu Kristo ziwe za uhakika.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Lazima ziwe sahihi, kwa sababu zisipokuwa sahihi, mwisho nitajua nilipotea.
Jesus.
Na kinachoogopesha ni kwamba kulikuwa na wanawali 10.
Jesus.
Biblia inasema wote walikuwa mabikira, wote walikuwa ni virgin, wote walikuwa na status moja, wote walibeba kitu kimoja, wote
Come on. Come on.
Hallelujah.
walisali kanisa moja,
Come on.
Hallelujah.
wote waliongea lugha moja.
Amen.
Hata Biblia inasema kwamba wote walikuwa bikira, ni
Come on.
Yes.
watu ambao hawakuwahi kutembea na mwanaume.
Yes.
Haleluya,
Come on.
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Lakini aliyejua kama walikuwa hawana mafuta ni Mungu peke yake. Wote walikuwa wanatembea, kaka Keni, wote walikuwa wanatembea, kila mtu alikuwa anamjua yuko sawa na mwenzie.
Jesus.
Hata hao waliokuwa na mafuta wala hawakujua kama wengine hawajabeba, mpaka alipokuja sasa bwana harusi ndio akagundua kumbe nyie mafuta hamna. Iko njia ionekanayo njema kwa mwanadamu, lakini mwisho wake ni upotevuni.
Jesus.
Hebu tuendeni mbele za Mungu asubuhi ya leo, umwambie Mungu kama kuna njia yoyote ambayo inanipeleka upotevuni, itoe.
Yes.
Nimewahi kumsikia mtumishi mmoja anaitwa Juanita Bynum, anasema kila asubuhi akiamka anamwambia Mungu, yamkini niliwekewa kitu wakati nimelala, au nililishwa kitu wakati nimelala.
Jesus. Jesus.
I pray that you snatch out of me so I'll be
Come on. Come on.
Hallelujah.
focused in your will.
Come on.
Hallelujah.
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 Nimekuwa namwambia Mungu kama kuna njia yoyote nimeichukua, jambo lolote ninalolifanya ambayo mwisho wake itakuwa ni majuto, why don't you speak with me now so I can change my ways?
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Aniondolee ule upofu hapa, aniondolee ule upofu wa pale, anipe mwisho mzuri, lakini anipe kuona kule mbele ambako yeye peke yake ndio anaona. Hallelujah. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo unapokwenda kuomba wakati huu, hebu kaza maombi yako kwenye hilo eneo hilo. Kama kuna njia ambayo umeichukua, saa ingine inakuwa just a little bit. Si unajua ukiwa kwenye highway Saa ingine ukichukua tu exit, kurudi kwenye highway is very hard.
Come on.
Amen. Kwa hiyo twende tumuombe Mungu asubuhi ya leo, take me back to the right way.
Jesus. Jesus.
Kwa maana nini? Kila mtu kwenye macho ya kwake anaona yuko sawa, lakini je, kwenye macho ya Mungu?
Jesus. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu. Tusaidie Yesu.
Hallelujah. Asante Mwokozi.
Jesus.
Yes. Hallelujah.
Jesus. Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah. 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 Mfalme. Takatifu, takatifu. Tunakupenda asubuhi ya leo.
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne.
Yes, God. God.
Glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Glorious,
Glorious God.
come on, come on. Beautiful King, excellent God, I bow before. Glorious, glorious God, beautiful King, excellent God, I bow before your throne. Hallelujah. His name is Alpha, Omega. Let us sing together. Ages, yes. Almighty Jehovah, glorious God, I bow before your throne. His name is Alpha, Omega, ageless, changeless, Almighty Jehovah, glorious God, I bow before your throne. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, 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 ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tu.
Ni wewe tu Bwana, wewe tu Baba yetu na Mungu wetu,
Ni
Yes.
wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambaye hakuna mfano wako mbinguni na duniani. Amani yako inatoka kwako, amani yetu inatoka kwako Bwana. Amani yetu inatawaliwa na wewe Mwokozi, unayetawala dunia, unayetupa kuishi, unayetupa kupumua. Katika jina la Yesu tunajisogeza mbele zako wakati huu Bwana.
Yes, Father, in the name of Jesus.
Tunakukaribisha mahali hapa katika jina la Yesu, ukatupumulia pumzi yako asubuhi ya leo, pumzi ambayo iko ndani ya maneno yako, maana maneno yako ni kweli.
Yes. Hallelujah.
Unasema mtapokea maneno yangu na maneno yangu yatawaweka huru, katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Tawala mahali hapa Bwana, tawala Roho Bwana katika jina la Yesu, tawala Mwokozi katika jina la Yesu, tawala Mkombozi katika jina la Yesu.
The name of
Tunaenda kinyume na kazi ya yule adui, tunakwenda kinyume na mipango ya mwovu, tunakwenda kinyume na magonjwa katika jina la Yesu, tunakwenda kinyume na kila hali isiyopendeza wewe Bwana katika jina la Yesu.
Yes.
Roho Bwana tawala mahali hapa, sema na mioyo yetu Bwana, tuko mbele zako tena Bwana, tunapenda kuisikia sauti yako katika jina la Yesu. Haribu kazi ya yule mwovu, ondoa giza, weka nuru Bwana, weka nuru Jehova, weka nuru kwa watoto wetu, weka nuru kwetu, weka nuru kwa wazazi wetu, weka nuru kwa ndugu zetu katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe uliyetamalaki, ambaye hakuna mwingine kama wewe, Jehova Nisi, kwa jina la Yesu ukagusa kila mahitaji ya watu wako asubuhi ya leo.
Jesus.
Waliokuja mioyo imeinama, ukawasaidie katika jina la Yesu. Gusa vionjo vya mioyo yetu Bwana, tupe majibu ya maswali yetu Mwokozi, katika jina la Yesu. Tawala, tawala Mwokozi, tawala kwa jina la Yesu, tawala Mwokozi. I want people of God to pray, pray kwa jina la Yesu. Come on, in the name of Jesus, katika jina la Yesu tawala, tawala mahali hapa Bwana, tawala kwa jina la Yesu, tawala roho zetu Bwana, tukatawaliwe na wewe katika jina la Yesu. Roho wako akaishi ndani yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kajidhihirishe mahali hapa Bwana.
Tembee Baba,
Haleluya. Asante wa kutuponya, asante wa kuponya wazazi wetu, asante wa kuponya maisha yetu, asante wa kutuongoza, asante wa kutushika mkono, asante wa kutuonyesha njia ya kupitia, huku jicho lako likitutazama katika jina la Yesu Kristo.
asante Bwana, asante Bwana, katika jina la Yesu. Ora baba oh yes, Jesus,
Yes.
Tawala Bwana katika jina la Yesu.
tawala mfalme, kwa jina la Yesu,
The name of Jesus.
Haleluya.
Yesu Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba mnifuate. Baba yetu na Mungu wetu, tunakisogelea kiti chako cha rehema.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakisogelea kiti chako cha rehema, tunaomba rehema,
Tunaomba rehema, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe, tunaomba utufufue, tufufue kwa upya Bwana, katika jina la Yesu.
tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe, tunaomba utufufue, tufufue kwa upya Bwana, katika jina la Yesu.
Tunaomba kiu yako tena, tunaomba kiu yako tena, tunaomba njaa yako tena, kwa maana unasema katika maneno yako,
Tunaomba kiu yako tena, tunaomba kiu yako tena, tunaomba njaa yako tena, kwa maana unasema katika maneno yako,
heri wenye njaa na kiu ya haki,
heri wenye njaa na kiu ya haki,
maana hao utawashibisha.
maana hao utawashibisha.
Katika jina la Yesu ninaomba njaa yako, ninaomba kiu yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Ninaomba njia yako, ninaomba kiu yako katika jina la Yesu.
Ingia ndani yangu tena, fanya kazi yako kwa upya, ondoa uchovu kwa jina la Yesu, ondoa mazoea katika jina la Yesu.
Ingia ndani yangu tena, fanya kazi yako kwa upya, ondoa uchovu kwa jina la Yesu, ondoa mazoea kwa jina la Yesu.
Tawala sasa, anza kusema na mimi sasa katika jina la Yesu.
Tawala sasa, anza kusema na mimi sasa katika jina la Yesu.
Ninaomba na kushukuru.
Ninaomba na kushukuru.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. Glory to your name, Jesus.
Tawala Mwokozi.
You are so holy and
Asante kwa uwepo wako Bwana,
Asante Yesu.
na dunia yote ikutukuze wewe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Tawala Bwana, tunakupenda, tuwezi kuishi bila wewe.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yes, Lord.
Tunawaombea watu wako Bwana, tunawaombea fahamu zao, tunawaombea mahitaji yao, tunawaombea hofu zao pia, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe mwenye majibu ya maswali yetu, katika jina la Yesu, gusa watu wako, gusa watu wako, wape matumaini kwa upya katika jina la Yesu.
Oh, rababababadadabo. Yes, God. Yes, God.
Tunakupenda Bwana, tunakuhitaji tena Bwana, kwa jina la Yesu.
Jesus.
Asante Mwokozi.
Yes, Lord.
Yeah. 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 Wewe ni wa thamani kwangu. Ya, ya, eh, eh, ya, ya, eh, eh, eh.
Come on. Ni wa thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu. Ya, ya, eh, eh.
Ya, wewe ni wa thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu.
Yeah,
Lift your hands.
yeah, yeah. Wewe ni wa thamani kwangu. Yeah, yeah, hey. Yeah, yeah, hey.
My God. Yes, Lord.
Wewe ni wa thamani kwangu.
My God.
Yeah, yeah, hey. Yeah, yeah, hey. Ni wa thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu.
Kwangu.
Ya, ya, eh,
Hey.
ya, ya, eh,
Yeah, hey. Ni wa thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu.
Kwangu.
Ya, ya, eh,
Hey.
ya, ya, eh.
Oh Lord, I'm nothing without you. Yeah, yeah, hey. Yeah, yeah, hey. Jesus, I am nothing without you. Yeah, yeah, hey. Yeah, yeah, hey. In thamani kwangu, thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani kwangu. Ya, ya, eh,
Hey.
ya, ya, eh.
Lord, I am nothing without you. Yeah, yeah, hey.
Anything without you.
Jesus.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Thamani kwangu, thamani kwangu.
Wewe ni wa thamani
Yeah.
Hey, yeah, yeah, yeah. Ni wa thamani kwangu,
Ni wa thamani kwangu.
kwangu.
Yeah.
Hey,
Yeah.
hey.
Hallelujah.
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 Glory to God.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu awabariki, mnaweza kukaa.
Jesus.
Hallelujah. Yes, God. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. E uinuliwe. E Baba leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. E uinuliwe. Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. E uinuliwe. E Baba, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. E uinuliwe. E Baba, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. E Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. E uinuliwe. E Baba, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Uinuliwe Yawe, e Mungu uinuliwe. E Mungu uinuliwe. E uinuliwe. E Baba, Bwana wa majeshi leo uinuliwe. Uinuliwe Yawe, e Mungu uinuliwe. E Yawe, e Baba uinuliwe. E uinuliwe. Unayetupenda sana uinuliwe. Mponyaji uinuliwe. Kiongozi uinuliwe. Uinuliwe. Maisha yetu yameandikwa katika viganja vya mikono yako. Hey, e Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe, kila wangu uinuliwe. E Baba leo uinuliwe. Uinuliwe kila wetu. Baba uinuliwe. E Mungu uinuliwe. Uinuliwe. Haleluya. Wangapi wana ushuhuda ya kwamba Bwana amekutendea yaliyo mema? Hata wakati mwingine ukiwaza unashindwa kuelewa ya kwamba pale ilikuwaje kuwaje. Haleluya. Walisema atakufa alafu ghafla akapona. Haleluya. Walisema ataishi lakini ghafla ameishi. Unasema ilikuwaje? Haleluya. Ziko shuhuda nyingi ambazo tunaweza kushuhudia. Pale ambapo uliona mtoto wangu anapotea, alafu ghafla Mungu akamrudisha.
Haleluya. Anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa asubuhi ya leo. Asante Yesu, sifa na utukufu vikurudie wewe peke yako, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, haleluya. Wangapi wana ushuhuda asubuhi ya leo? Biblia inasema aliye na mwana akosi ushuhuda. Haleluya.
Hallelujah.
Mwenye ushuhuda asubuhi ya leo, una kitu nataka kuambia ulimwengu Mungu amekutendea. Haleluya. Asante Yesu. Haleluya. Hivi tulivyo ni ushuhuda. Haleluya. Hivyo ulivyo ni ushuhuda. Asante Yesu. Glory to God.
Jesus.
Mungu awabariki. Karibuni nyumbani mwa Bwana. It's good to see Ruta in the house of God. Amen. Ni vizuri kuwaona, tumefurahi kuwaona watoto wake pia.
Hallelujah. Ndio.
Mungu awabariki sana.
Glory to Jesus.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kumkaribisha pastor aweze kuendelea na ibada. Amen. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu niwasikie tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwasikie kwa sauti tena, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Facebook Live. Wale wote ambao wameweza kujiunga nasi Facebook Live, Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu mahali hapa. Asante, mmependeza sana. Naona hata kule nyuma watu, jamani, leo mmependeza. Sijui kuna sikukuu gani, lakini ni vizuri kuja nyumbani mwa Bwana, tumependeza. Bwana asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa kumshukuru kwa kutupa siku njema tena ya leo. Ametulinda, ametutunza wiki nzima, na leo tuko nyumbani mwake kulisifu na kulitukuza jina lake. Haleluya! Nimesema haleluya! Nimesema haleluya! Nimesema haleluya! Ni siku njema Bwana ametupa, tumekuja nyumbani mwake kuweza kumtukuza na kumsifu. Ninapenda tuandae sadaka zetu. Napenda tuandae sadaka zetu tunapoendelea na ibada yetu hii. Niwashukuru hata wale watu wa Facebook. Mungu awabariki sana ndugu zetu washirika na wale wote mnaotufuata Facebook. Mungu awabariki sana kwa sadaka zenu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kila mmoja wenu na namna ambavyo mnabarikiwa na huduma hii na ibada zetu. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati huu unapojiandaa na sadaka yako, nikukumbushe tu maneno machache. Tuna sadaka ambayo kila mtu huwa anamtolea Mungu kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Na hapa ndipo pia napenda kusema ushuhuda wangu ambao ninapenda kumshukuru Mungu kwao. Tunamtolea Mungu sadaka ya shukurani kwa sababu ya mambo anatutendea kila siku. Tunaachana hapa Jumapili, amen? Si ni kweli?
Amen.
Tunaachana Jumapili hapa, hatuonani tena mpaka tena Jumapili wengine, na wengine mpaka Jumanne, na wengine inawezekana tukashindwa kukuona siku mbili tatu. Lakini ninachotaka kusema, Mungu anatusaidia sana, anatulinda sana. Nimekuwa ninaendesha gari yangu bila kukumbuka kwamba tags zangu zime expire. Zili expire mwezi wa 6. Hello? Tags zangu za gari zili expire mwezi wa 6 na huu ni mwezi wa 8. Nilikuwa nimesahau kabisa kubadilisha, lakini namshukuru Mungu kwa sababu pamoja na kuendesha gari tags zime expire nikiwa nimesahau kubadilisha, Bwana alinilinda.
Amen.
Kilichotokea ni kwamba nilikwenda ku renew tags. Nilipo renew tags nikasahau kuzibandika.
Uh-oh.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nikawa naendesha gari na amani kabisa. Haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Nikawa naendesha gari nimetulia kabisa na amani, kumbe kule nyuma sijabadilisha. Hata hivyo mkono wa Bwana ulikuwa unanilinda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana. Juzi, jana au juzi, ndio nakumbushwa na rafiki yangu ananiambia kwamba hivi unajua tax zime expire. Nikasema what? Nikazitafuta tax zangu nilizo renew. Mind inakuwa kama inakumbuka lakini haikumbuki. Nikaamua kurudi kwenye ofisi. Wakaniambia wewe umesha renew tax zako. Nikasema mbona sizioni? Akasema inabidi uchukue tu kopi zingine. Nikalipa, nikachukua kopi, nikarudi moja kwa moja kubandika. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu sana alinilinda. Wakati mwingine wale wajomba jamani, nimesema wale wajomba. Polisi bwana, polisi for some reason ni kazi kidogo kusema unakuwa na amani naye, si ndio?
Ndio.
Yaani unaweza ukawa huna kosa, lakini kunakuwa na kahali fulani hujui ataanzisha nini, si ndio jamani?
Ndio.
Mnaitika kama vile hamna uhakika.
Ndio.
Yaani kila kitu kinaweza kuwa sawa sawa, lakini hujui ataanzisha nini. Bwana asifiwe. Nimesema Bwana asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, hilo kwangu ni kubwa sana, Bwana amenilinda. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu ametulinda sisi sote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pia namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hii madhabahu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Amen.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya hii madhabahu. Kule Kigoma, kwa Kiingereza cha Kigoma wanasema inangweka ngweka. Inangweka ngweka.
Weka.
Inangweka ngweka. Bwana asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu aliyetuwezesha kuweza kubarikiwa na madhabahu hii. Inang'aa, maanake kungweka ngweka ni kung'aa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu anaendelea kutubariki. Namtukuza Mungu sana kwa ajili yako, na namshukuru Mungu sana hata kwa ajili ambavyo Bwana anakubariki na wewe. Amen.
Amen.
Na kama hujaziona baraka zimetokelezea, sio kwamba haziji, ziko mahali tu. Bwana anataka tu uendelee kuvumilia. Haleluya. Uendelee kuvumilia. Siku moja zamu yako ikifika, utasimama nawe kusema namshukuru Mungu. Unajua wakati mwingine Mungu ni wa ajabu sana. Huwa anapenda ukiwa unaendelea kuisoma Biblia, ukaendelea kukua kiroho, ukaelewa kumtukuza Mungu na kumsifu mbele ya watu ni jambo zuri mbele za Bwana. Unaweza ukamshukuru Mungu chini chini. Swali ni kwa nini chini chini? Haleluya. Kwa nini chini chini? Unaweza ukawa na sababu nzuri sana kwa nini chini chini, lakini maandiko hayasemi chini chini, yanasema simama umsifu Mungu. Mungu, Biblia inasema hivi, Mungu anaishi katikati ya sifa. Mungu anaishi katikati ya nini? Mungu anaishi katikati ya sifa, anapenda kusifiwa. Unapomshukuru Mungu chini chini, kuna maelfu hawajui kile ambacho Bwana amekutendea. Kuna wengi hawajui kile ambacho Bwana anakutendea. Kwa hiyo unasababisha na wengine waone kama Mungu hayuko anatenda kazi. Lakini ukisimama, ukasimama mbele za watu, ukapaza sauti, ukasema leo namshukuru Mungu, amenilinda, amenitunza, ameniepusha na nisiyoyajua. Bwana anapata sifa na utukufu. Haleluya. Nimesema haleluya. Kama una mdomo fungua, utanuka huo mdomo, utanuka. Kama una mdomo fungua. Nimesema haleluya. Nakwambia kuna mambo mengi ya kumshukuru Mungu sana. Kuna wengine, haleluya, kuna wengine wanasema hivi, wanasema you'd rather be right here today than be in a best hospital in Columbus, Ohio. You'd rather be in the house of God than any other best hospital umelazwa.
My God.
Kuna wengine anaamka asubuhi na tatizo la afya. Kuna wengine anaamka asubuhi na habari mbaya. Wewe kwa sababu hukupata habari mbaya wiki hii, usimzoee Mungu ukadhani maisha ndio yanakwenda tu hivyo. Ni mkono wa Bwana unaokuwezesha unaamka asubuhi bila habari mbaya. Kuna wengine anaamka saa 1 na habari mbaya. Jamani, tusimzoee Mungu, tujue kumshukuru Mungu. Jamani, ukisikia yanayotokea kwa wengine utasikia unashindwa kujieleza.
Nakwambia ukisikia yanayotokea kwa wengine, yasiyoonekana, yasiyotegemewa yanatokea, utajua kumshukuru Mungu kila unapoamka asubuhi. Haleluya! Hebu tumpigie Mungu makofi ya kumshukuru, maana ni mwema, fadhili zake ni za milele. Mungu wetu ni mwema, fadhili zake ni za milele. Makofi uliopiga ni ya mchinjo, ni mchinjo. Umepiga makofi ya mchinjo. Mungu huwa hapigiwi makofi ya mchinjo. Tunampigia Mungu makofi mengine. Unapiga makofi mpaka shemasi anataka kukusimamisha. Unampigia makofi Mungu mpaka unataka kusimamishwa. Kwa nini? Kwa sababu unajua alichokutendea. Unawezekana hapo ulipokaa umekaa pembeni ya mke wako kwa sababu Mungu alikupa huyo mke. Jamani, umekaa pembeni ya mume wako, kuna majicho ya kina dada wanamkodolea, na wengine inabidi wapigie simu waambie wewe umkome mume wangu. He he he. Nimesema he he he. Kuna wengine anasubiri mchumba mpaka leo bado. Haleluya. Kwa tunasubiri mke, sio mchumba. Mungu huwa anatoa mke, hatoi mchumba. Ukisoma Biblia nzima, Biblia haisemi Bwana anatoa mchumba, Bwana anatoa mke. Kuna watu bado wanamsubiri Bwana. Kwa wale ambao tayari tumeshajibiwa, tujue kumshukuru Mungu, maana kuna mwingine juzi au jana amefiwa na mpenzi wake.
Ndio.
Na kuna mwanamke au mwanamume akiondoka kwenye maisha yako anaitwa irreplaceable. Irreplaceable. Hata upate mwingine hautapata kama yule aliyeondoka. Haleluya. Nimesema haleluya. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatoa sadaka kwa sababu Bwana ametutendea makubwa. Bwana asifiwe sana. Na sadaka yetu hapa pia, hii ni sadaka, ni mkusanyiko wa sadaka kutoka kwa watu wa Mungu pia wa Facebook.
Amen.
Mungu awabariki sana. Ni mkusanyiko wa sadaka Bwana ametenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Baada ya maneno hayo ya kutia moyo na kukuhamasisha asubuhi ya leo, nitapenda tuyaangalie maneno ya Mungu kwa ajili ya kujitia moyo leo, kujipa moyo leo. Muangalie mwenzako, mwambie unapendeza,
Umependeza.
mwambie unaonekana umefanikiwa.
Unaonekana umefanikiwa.
Ninaomba tena useme kwa mtu wa nyuma yako, muangalie mtu wa nyuma yako, mwambie unapendeza na unaonekana umefanikiwa. Bwana asifiwe sana. Muangalie tena wa pembeni yako sasa, wa pembeni yako mwambie tena, nimekuambia umependeza naonekana umefanikiwa.
Nimekwambia. Umependeza. Unaonekana umefanikiwa.
Halafu malizie mwambie naomba tuonane baada ya ibada.
Tutaonana.
Huwezi kuwa tu umefanikiwa afu unakula peke yako. Tuonane baada ya ibada. Amen. Nimesema amen. Mama Egidi, unaonekana umekaa pembeni na mzee aliyekamilika.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu la leo ni kwa ajili ya kututia moyo. Nataka nikutie moyo kwamba wewe mbele za macho ya Bwana ni mtu maalum. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You are special in the eyes of God.
Amen.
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 Na ndio maana unaweza na wewe ukajisikia kwamba kwa namna moja au nyingine kuna kiasi kikubwa cha Mungu anakupendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu naomba tusimame tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka na kuliombea neno la leo, halafu tuweze kuendelea na neno la leo. Namuomba Pastor Nnunu aje mbele tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka. Na kaka Ken pia atatusaidia. Naomba unyoshe mkono wako mbele tuweze kuomba kwa ajili ya sadaka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana Mfalme kwa kutupa neema kuja nyumbani mwako leo. Asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wamekuletea nyumbani mwako leo, na wengine wametuma kwa njia mbalimbali. Baba, tunazikabidhi sadaka hizi mbele zako, tunaomba uzipokee, tunaomba uzibariki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu mwema, tunaomba ukapokee sadaka hii Bwana, tunaomba ukaitakase ikatende kazi yako. Tunawaombea waliokutolea Baba, utawabariki Baba, utawarudishia Baba, utawaona, utawasaidia katika magumu yao, mahitaji yao, wajibu maombi yao kwa jina la Yesu. Ninamkemea hata yule adui anayekula pesa zao, anayekula afya zao, anayekula mambo yao, yule anayewapa magonjwa, kwa jina la Yesu, ponya fedha zao, ponya miili yao, ponya afya zao, ponya watoto wao, ponya ndoa zao, ponya kazi zao, ponya uchumi wao kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa neno lako la leo, utasema na mioyo yetu, utatubariki leo, ni katika jina lako Yesu tunaomba na kukushukuru, na kila mmoja sema haleluya. Kwa sauti sema amen. Makofi kwa Yesu. Asanteni, Mungu awabariki sana. Haleluya. Asante Yesu. Tutakwenda kuiangalia maneno ya Mungu. Somo letu la leo ni the strength of peculiar people. The strength of peculiar people. Nguvu iliyomo katika watu waaminio. Nguvu iliyomo katika watu waaminio. Somo hili ni zuri na ni fupi, lakini pia lina upana mwingi sana tukiweza kulichimba ndani kabisa. Kuna mambo mengi sana, lakini nataka kuangalia tu sehemu moja ambayo ni ya kututia moyo kama watu wa Mungu. Naomba umwangalie mwenzako, mwambie wewe ni mtu maalum mbele za Bwana. Muangalie mwenzako, mwambie wewe ni mtu maalum mbele za Bwana. Mwangalie.
Wewe ni mtu maalum mbele za Bwana.
Mwambie tena wewe ni mtu maalum mbele za Bwana.
Wewe ni mtu maalum mbele za Bwana.
Nina maneno, I have very few definition. Nina maneno machache ambayo ningependa tuangalie maana zake. I have few words that I would like for us to look into the definitions to help us get where we're going. A few definitions, these are key definitions that I have today. Haya ni maneno ambayo tafsiri zake ningependa tuziangalie tunapoendelea na somo la leo. Neno la kwanza ni peculiar. Peculiar, tafsiri yake, peculiar, the word peculiar is often used to refer to something belonging to someone, as in someone's property. Peculiar ni kitu maalum, lakini kitu ambacho kinamilikiwa na mtu mwingine au ni mali ya mtu mwingine. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hili neno tutalikuta katika maandiko ninapoendelea mbele, lakini neno peculiar ni neno ambalo linamaanisha mtu anayemilikiwa au mtu au kitu ambacho kinamilikiwa na mtu mwingine, mali ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Neno la pili ni neno strength. Strength. Neno strength katika mahubiri yangu ya leo lina maana hii hapa kwamba ni the capacity of an object or substance to withstand great force of or pressure. Strength ni ugumu au nguvu inayomsaidia mtu au kitu au jambo kuweza kuvumilia au kushikilia pressure, msukumo ambao una lengo la kuvunja au kuharibu. Haleluya, haleluya. Neno la tatu ni neno mercy. Mercy. Neno mercy kwa Kiswahili kingine ni nini?
Rehema.
Mercy.
Rehema, mercy ni rehema. Mercy, it is compassion or forgiveness shown toward someone who it is within one's power to punish or harm. Rehema ni ile hali ya huruma unayoonyesha kwa mtu ambaye ulikuwa na uwezo wa kumwadhibu kwa kitu kibaya amekufanyia, lakini unaamua kuwa na mercy. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Neno kubwa sana hilo. Watu wangapi wanaamini kwamba Mungu alikuwa na rehema nyingi kwetu? Haleluya. Mungu alikuwa na rehema nyingi kubwa sana kwetu, ndio maana wengine bado tumesimama hata leo. Tunamshukuru Mungu alitulinda na mengi. Nikikumbuka wale ambao Bwana alitulinda au wale ambao Bwana aliwalinda katika mambo yote ambayo waliyapitia huko nyuma, maisha yote ambayo walikuwa nayo huko nyuma, bado Bwana aliwalinda hata akaweza kuwa na mercy juu yao. Na wote ambao tupo hapa ndani, kwa njia moja au nyingine, tukiyakumbuka maisha ambayo tulikuwa nayo huko nyuma, tunaona jinsi ambavyo Mungu alikuwa na rehema nyingi juu yetu. Haleluya.
Haleluya.
Nimesema haleluya.
Haleluya.
Mwangalie mwenzako, mwambie namshukuru Mungu kwa ajili ya rehema zake.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya rehema.
Ninakushirikisha uweze kusema kwa sababu nataka uweze kuparticipate, uweze kushiriki na uweze kuwa umechangamka asubuhi ya leo. Na maneno ambayo nahitaji tuyaangalie kwa haraka haraka tunavyoendelea. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari kuanzia wa kwanza mpaka wa 6. Hebu kwanza tuangalie peculiar people, namna ambavyo sisi watu maalum mbele za Mungu, Mungu anatuangaliaje? Mungu anataka tumwangalieje yeye kwanza? Anatuangaliaje sisi na sisi tumwangalieje yeye? Kitabu cha Mwanzo sura ya 20, Exodus, Kutoka, kitabu cha Kutoka, Exodus, kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. The book of Exodus chapter number 20 verse 1 to verse number 6. Maandiko yako yanasema hivi: And God spoke all these words saying, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wa nani? Jamani, Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu wa nani?
Wangu.
Wako. Kwa sauti sema wako. Sema wangu.
Wangu.
Kwa sauti sema wangu.
Wangu.
Mungu anazungumza, anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kila mtu hapa ndani unaamini kabisa Bwana alikutoa mahali pabaya.
Ndio.
Bwana alikutoa mahali pabaya ambapo tunaweza tukapaita Misri. Kulikuwa kuna utumwa wa dhambi jamani. Kuna wengine tulikuwa hatuwezi kwenda bila kufanya kitu fulani, hatuwezi kuishi bila kuwa tumefanya jambo fulani. Tulikuwa katika maisha magumu, lakini Bwana kwa rehema zake akatukomboa, akatutoa katika utumwa, akatutoa katika mateso. Leo tunamtukuza Bwana. Haleluya! Ndio maana unapendeza jamani asubuhi hii. Ujiangalie mwenyewe, kangozi kako ni kalaini, hata kama miaka yako imeendaenda kidogo, lakini ukiangalia unaonekana bado unang'ang'aa, unangweka ngweka. Bwana asifiwe. Ukimwangalia Mama Deo unaweza ukachanganya ukadhani kwamba labda na miaka 30 tu au miaka 25, anapendeza ndani ya Yesu. Haleluya! Nimesema haleluya. Jamani, Mungu ni mzuri. Ingekuwa sio Bwana, wengine tungekuwa tunafanana una miaka 60. Dada tatu, unaweza kuwa unafanana una miaka 60, kumbe una 40 tu. Umepigika kweli kweli. Maanake utumwani hawachezi, ni gwaride. Unaamka asubuhi hoi, jioni unashindwa kwenda kulala mapema mpaka upate kwanza kitu fulani. Unalala umezimika, unalala umezimika. Lakini Jehova Mungu kwa rehema zake akatukomboa, akatusafisha, akatutakasa. Sasa tunapendeza, tunapendeza ndani ya Yesu. Haleluya! Nimesema haleluya. Ni vizuri jamani kumfuata Yesu, kuna uzuri ndani ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu jiangalie kidogo, jitikise tikise kidogo hivi, sema namshukuru Mungu kwa kweli, namshukuru Mungu sana.
Mstari wa pili anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Sasa Bwana anaanza kutuonesha kitu kinaitwa wivu wa Mungu. Sema wivu wa Mungu.
Wivu wa Mungu.
Sema wivu wa Mungu kwa sauti.
Wivu wa Mungu.
Mungu ana wivu wa kwake. Na ndio maana mahali pengine Mungu anaweza akafananishwa kama mume.
Ndio.
Mume. Haleluya.
Haleluya.
Unaweza ukamwangalia kama Mungu. Mungu hapendi kuwaona watoto wake wanakuwa na miungu mingine. Anasema mimi ndiye Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika utumwa. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi tu jamani. Haleluya. Nimesema haleluya. Kila mara nyingine huwa tunajisahau, tunaanza kuruhusu miungu mingine, lakini tukikikumbuka huwa tunajichomoa kidogo. Unajua wakati mwingine kitu kinaweza kikakuzubaisha, si ndio Pastor Nnunu? Unaweza ukazubaishwa na jambo, ukazubaishwa na mtu, ukazubaishwa na jambo, ukazubaishwa, lakini baadaye unashituka kidogo. Watu wangapi humu ndani wamewahi kushituka? Kabisa? Hata mimi nimewahi kushituka. Unaenda na mtu unakuwa humuelewi, unaenda na jambo, unaenda na wazo la biashara unakuwa uliendei, unalielewi, unaenda na kitu kinakuchukulia, unaenda nacho mahali fulani, unafika unashituka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna chembe chembe za Mungu, kuna chembe chembe za Mungu. Na Mungu aliposema hili neno liliingia ndani yetu likazama. Hata ukijisahau sana, kuna kakitu anakuambia Mungu sio tena wa kwako, Mungu sio namba moja. Hauwezi huhitaji mahubiri. Ukianza kuendelea mbele ukaweka Mungu namba mbili, hauhitaji mahubiri, utajua tu, utajua kama Mungu sio namba moja. Kwa nini? Kwa sababu alishaweka hiyo chembe chembe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaendelea mstari wa 4. Anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu ya mbingu wala kilicho chini ya dunia wala kilicho majini chini ya dunia. Yote haya anakueleza usithubutu kufanya kitu chochote popote. Jamani, hivi tunapaona hapo? Maelezo haya ni kutujulisha usiruhusu kitu chochote, kama ni ndani ya maji, kama ni hapa duniani, kama ni mbinguni, kama ni mahali gani, usiruhusu kujifanyia kitu chochote kikaonekana kuwa ni cha kama Mungu. Mungu muumba mbingu na nchi anataka abakie peke yake, maana huwa hachangii utukufu na mtu yeyote. Haleluya, haleluya. Ndio maana sisi ni peculiar people, ni watu tofauti, ni watu maalum, ni tuliopendwa na Bwana, ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana. Anataka atumiliki, hataki kuona tunamilikiwa na vitu viwili vitatu. Anataka yeye mzima mzima atumiliki. Haleluya, haleluya. Anataka sauti moja ikisemwa kwetu tunaitii sauti moja, maana zinapokuwa sauti nyingi unaanza mchanganyiko, na hilo ndio lengo la shetani, kuona kwamba tuna sauti nyingi tunazifuata, lakini Bwana anataka sauti moja ya kwake tuifuate. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Hebu mpige Mungu vigelegele kidogo, vigelegele. Nitaruka huo mstari, lakini kwenda kupatia picha nzuri ya Mungu anavyotuangalia sisi, kwamba sisi ni mali yake. Amen.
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 Tuangalie Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Mstari wa 9. Huu mstari unakuja kutuonesha kwamba sisi ni chaguo la Mungu, ni watu wa milki ya Mungu, ni taifa takatifu, ni watu maalum. Neno linasema, bali ninyi, sema sisi kwa sauti, Sema sisi.
Sisi. Sisi.
Kwa sauti sema sisi.
Sisi.
Bali ninyi ni mzao mteule. My God, my God, my God. Ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme. Hivi unajua ndani yako kuna hali ya ufalme? Jamani, mnaomba mnisikilize vizuri. Unajua ndani yako kuna hali ya ufalme wa ndani ya Mungu. Ila shetani anachokifanya ni kutuzubaisha tujione kama sisi ni watu tu wanyonge wanyonge. Sisi ni watu tu ambao tupo tupo tu. Usikubali hali ya namna hiyo kujisikia wewe ni mnyonge mnyonge. Mbele za Bwana wewe ni mali yake, ni una thamani mbele za Bwana. Unajua Mungu vitu vyake vyote ni vya thamani, si ndio?
Yes.
Vitu vyake vyote ni vya thamani. Anasema ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mwingie katika nuru yake ajabu. Neno hili ni kubwa sana. Sisi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Mungu anatumiliki. We are peculiar people jamani, we are peculiar, ni milki ya Mungu. Mtu asikuzubaisha hata siku moja akakuhangaisha, mapepo yasikuhangaishe yakakuzubaisha, magonjwa yasikudanganye, matatizo yasikudanganye. Wewe ni milki ya Mungu. Mungu anakumiliki, na kwa sababu anakumiliki, ni kazi yake kukusafisha, ni kazi yake kukulinda, ni kazi yake kukubariki. Kwa nini? Kwa sababu anakumiliki. Ndio maana kumilikiwa na Bwana ni faida sana, inakupa nguvu sana, kwa sababu kama Mungu anakumiliki, then ni kazi yake yeye anayekumiliki akutunze, ni kazi yake yeye anayekumiliki akulinde, ni kazi yake yeye anayekumiliki akulinde, akubariki, akusimamishe, na ni kazi yake yeye anayekulinda apigane vita zako. Wakati watu wanapigana na wewe hawajui kwamba wewe ni mali ya Mungu. Yeye anayekumiliki ni kazi yake kupigana na wanaopigana na wewe leo. Mungu anayekumiliki ni kazi yake kupambana na wanaopambana nao. Jina la Bwana libarikiwe. Piga Mungu makofi na vigelegele. Namshukuru Mungu anayetulinda, anayetumiliki, anayenimiliki mimi, ananimiliki kwa sababu anakumiliki na wewe. Ni kazi yake kunilinda, ni kazi yake kunitunza, ni kazi yake kuniinua. Sihitaji kugua mtu, sihitaji kudanganya mtu kujiinua. Shukuru, sihitaji kudanganya mtu, sihitaji. Yeye Mungu anayenimiliki anajua lini niweze kupanda, anajua lini anifanikishe. Haleluya! Hata wewe msichana ambaye hujapata mume na wewe kijana hujapata mke, wewe ni miliki ya Mungu. Mungu anajua anayekumiliki, anajua mke wako yuko wapi, anajua lini utakuwa tayari kuolewa au kuoa. Wewe mtukuze Bwana, msifu Bwana, maana wewe ni miliki ya Mungu. Haleluya!
Yes.
Woo! Mwambie mwenzako moto hapa.
Moto.
Hebu tuangalie mstari mwingine unaofuatia kukutia moyo usiwe unagombana na vitu vingine ambavyo hutakiwi kugombana navyo, kwa sababu tayari wewe ni mali ya Mungu, na kwa sababu Mungu anakumiliki. Don't worry. Amen.
Amen.
Don't worry. Jamani, hata kama Kiingereza ukijui, lishike tu ile neno moja, sema don't worry.
Don't worry.
Mama Deo anaamua kututafsiria leo, na siku moja anasimama kuwa mtafsiri. Hallelujah.
Hallelujah.
I got nothing to worry about.
Yeah.
Hivi unajua hofu ni kama ka kitu fulani ambako kanafurahi. Yaani shetani huwa anapenda kutumia hofu kutusumbua. Unaweza ukaanza kupata hofu ya kitu ambacho hakipo.
Yes. Ni kweli kabisa.
Hofu ni hatari. Hofu ni hatari sana, lakini Mungu wetu jamani, ambaye anasema anatumiliki, anasema mimi ni Bwana Mungu wako,
Jesus.
mimi ni Mungu wako. Ninaposema mimi ni Bwana Mungu wako, kaa chini, vua viatu, Tulia. Hilo neno moja tu. Si unaona hapa tulipo hapa ndani jamani?
Yes.
Ukiwa kwenye matatizo, hapa akatokea Trump akasema I am your president. Hapa akanyamaza. Si unasikia tumaini linakuja eh? Ha?
Yeah.
Kuna kijana mmoja Marekani, mwanamuziki alienda Sweden. Eh? Ni kijana mweusi alienda Sweden. Najua sisi weusi Mungu ametubariki, tunajua ngumi. Haleluya. Sio utani, tunajua ngumi. Ila tuliamua tukombolewe na Yesu. Amen. Na kwa sababu huwa sio rahisi kumjua kila aliyekombolewa kabisa kabisa, unakuwa huwachezei kwa sababu unajua mtu amekombolewa, hujui mtu amekombolewa kiasi gani. Amen.
How far?
Unakuwa mwangalifu kwa sababu unaweza kumgusa mtu ambaye bado yuko kwenye hatua za kukombolewa lakini hajakamilika, ukakosea, ukamgusa vibaya, halafu ukakuta kuna kuwa kidogo na hali ngumu. Amen. Amen. Akaja kukuomba msamaha baadaye wakati una nundu, umevimba. Unanielewa ndio? Si unanielewa? Si unanielewa? Naona kama hamnielewi.
Tunakuelewa.
Mungu ametukomboa kututoa mbali sana.
Amen.
Na kwa sababu ametukomboa anaendelea kututengeneza kila siku. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie tena mstari wa Zaburi sura ya 34 mstari wa 18. Zaburi sura ya 34 mstari wa 18. Hebu tuangalie tena hapo Bwana anatutia moyo kwa namna gani? Biblia inasema Bwana yu karibu, sema yu karibu.
Yu karibu.
Kwa sauti sema yu karibu.
Yu karibu.
Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Tena anasema na waliopondeka roho huwa okoa. Ndio maana nampenda Bwana kwamba unapokuwa mali yake, anapokuwa anakutawala, unapokuwa mtoto wake maalumu, yeye anakuwa karibu hata unapokuwa umevunjika moyo. Jamani, si unajua maisha? Unajua maisha yana mambo unaweza ukapitia yakakuvunja moyo. Unaweza ukapita kwenye maisha ukasikia kuvunjika moyo, ukakutana na matatizo ukasikia kuvunjika moyo. Lakini Mungu anasema yeye sio tu kwamba ni Mungu wako, sio tu kwamba ni baba yako, sio kwamba tu anakumiliki, lakini yeye yuko karibu na waliovunjika moyo. Hata siku moja ukivunjika moyo usidhani kwamba uko peke yako. Bwana aliyesema mimi ni Mungu wako anasema nipo karibu na wale waliovunjika moyo. Tena anasema yeye huwa anakuwa anawaokoa waliopondeka roho zao. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema ana kazi yake, yuko bize kuokoa. Kuokoa waliopondeka mioyo. Kuokoa. Unapokuwa umevunjika moyo, roho yako imepondeka. Jamani, hivi mnanielewa?
Ndio.
Yaani ili upate sifa, Egidia, upate sifa za kumwona Bwana akishughulika, cha kwanza wewe vunjika moyo tu, mtoto wa Mungu. Unanielewa?
Ndio.
Umewahi kuona, ninyi ambao ni wazazi, umewahi kuona ukiamka asubuhi ukamwona mtoto wako mmoja hayuko sawa sawa, hata wewe moyo wako hapo hapo hautulii?
Yes.
Umewahi kuamka asubuhi ukamwona mtoto wako mmoja ana hali ya kuvunjika moyo, ana hali ya huzuni, hata wewe mzazi hautulii. Mungu hatulii anapoona watoto wake wamevunjika moyo, anapoona wamepondeka roho. Anasema yeye kazi yake ni kukaa karibu na waliovunjika moyo. Kila unapokuwa unasikia umevunjika moyo, ujue Mungu amesogea, Mungu amesogea, Mungu anasogea. Kila ukisikia kuvunjika moyo anasogea, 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 anasogea. Kila ukitoa sauti unalia, umevunjika moyo, umefanywa ubaya, Bwana anasogea, mwanangu, mwanangu. Kila unapovunjika moyo tayari unaziita mbingu. Kwa kuvunjika moyo mbingu zinasema mwanangu uko wapi?
Jesus.
Haleluya. Nimesema haleluya, nimesema haleluya. Pigia Mungu makofi, makofi, makofi kwa Yesu.
Ujue kujipa moyo na kujua kwamba tuna thamani kubwa mbele za Mungu. Unaweza ukawa huna kazi au una kazi, unaweza ukawa una afya njema au afya inasumbua, lakini wewe ni milki, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo kwa sababu ni mali ya Mungu, ni kazi yake yeye kukuhudumia, ni kazi yake yeye kukuponya magonjwa, ni kazi yake yeye kukushika, ni kazi yake yeye kukutetea hata unaposingiziwa. Yeye Bwana kazi yake kukutetea. Wakati mwingine tunahangaika kujaribu kutafuta kujitetea, mama leo tujieleze kwa watu wakati mwingine nyamaza tu. Mali wewe ni mali ya nani? Ya Mungu. Ni kazi yake kukutetea. Anapoanza kukutetea Bwana anazimisha midomo ya kila kitu, anazimisha midomo, anazimisha sauti kila mtu. Bwana anapoanza kukutetea hakuna wa kumpinga, maana yake yeye hapingwagi. Ukitaka kufa kabla ya siku zako mpinge Mungu. Ukitaka kubomoka mpinge Mungu. Ukitaka kupata matatizo mpinge Mungu. Mungu huwa hapingwi. Haleluya! Nimesema haleluya. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Jesus. Tusome Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Isaiah 41 verse number 10. Isaiah 41 verse number 10. Isaya sura ya 41 mstari wa 10. Neno la Bwana linasema usiogope. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa hilo neno kwanza moja.
Hallelujah.
Unajua siku zingine kuna maneno ukisikia usisubiri watu wapige makofi. Wewe mwenyewe kwanza za kumsifu Bwana.
Hallelujah.
Bwana, unajua kuna wakati unaweza ukapita kwenye hali ngumu mpaka ukasahau Mungu alisema usiogope.
Kabisa, kabisa.
Unaweza ukabanwa na matatizo mpaka ukasahau kwamba Mungu alisemaga usiogope. Hilo neno tangu lilipotamkwa mpaka leo linaendelea kusimama, halipunguagi nguvu, halikagi pembeni. Tangu lilipotamkwa mpaka leo linasimama kwa ajili yako. Wewe ni milki ya Mungu, ni taifa takatifu. Wewe ni taifa takatifu la Bwana, wewe ni milki ya Mungu. Tangu hilo neno lilipotamkwa na Bwana, wewe usiogope, limesimama leo, lipo jana, lipo leo, liko ni milele. Kwa nini? Kwa sababu anayesema ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ni daktari wa madaktari wote, ni lawyer wa maloya wote, ni jaji wa majaji wote, ni Mungu mwenye sauti ya mwisho. Anaposema usiogope, maana wewe ni mali yake. Tusiogope, tusimame katika hali yako. Wewe unaniangalia Facebook, katika hali yako na magumu yako, Bwana anasema usiogope, usiogope kwa jina la Yesu Kristo. Neno linasema usiogope. Kwa nini? Kwa nini?
Maana mimi ni pamoja nawe.
Anarudia tena kujieleza. God is trying to reintroduce himself again. He's trying to reintroduce himself. Anasema kwamba usiogope. Kwa nini nisiogope Mungu? Mungu, kwa nini nisiogope? Angalia madeni nilionayo, angalia magonjwa, mama yangu anaumwa, baba yangu anaumwa, angalia nadaiwa huku, wananisema hiki, wananisingizia hiki, hata siwezi kujieleza. Bwana anasema usiogope. Kwa nini? Kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika na mkono wangu wa kuume wa haki, katika jina la Yesu. Haleluya! Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Bwana anasema tusiogope, watu wa Mungu. Jesus. Baba Egidia, nakuita Baba Egidia, hata siku moja usiogope. Kibinadamu tunapataga hofu, lakini kwa sababu wewe tu umeamua kujiachilia kwenye mikono ya Mungu kwamba wewe ni mali ya Mungu. Kitendo tu cha kujiachilia kwamba sasa Mungu, wewe mimi ni mali yako, fanya unavyojua. Bwana anasema sasa tuko vizuri. Yule anayekusumbua kazini agare. Naona Wamarekani wanavyosema, wanavyolemba Kiingereza chao, agare.
Sisi wa Afrika tunasema I got it. I got it. Inaeleweka? Bwana anasema I got it. Usiogope. Haleluya.
Hallelujah.
Njia tuliyoichagua watu wa Mungu, njia tuliyoichagua ni njia yenyewe. Mungu tuliyemruhusu kwenye maisha yetu ni Mungu mwenyewe. Mungu tuliamua kumfuata sio Mungu wa kubahatisha na kupapasa papasa. Ni jemadari, ni jabari, ni mkuu, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu mwenye nguvu asiyeshindwa na jambo, anayejua mwisho kabla ya mwanzo, anayejua wabaya kabla ya wema, anayejua yote ambayo mbaya anaweza kana kutengenezea. Yeye amesema ndio ulinzi wako, yeye amesema ndiye Mungu wako, wewe ni mali yake yeye. Kwa hiyo usiogope hata siku moja unapoona vitisho vitisho vya namna yote. Kwa nini? Wewe ni milki ya Mungu. Haleluya! Nimesema haleluya. Ndio maana tunampigia Mungu makofi kwa sababu ni mwema, fadhili zake ni za milele, rehema zake hazipungui, huruma zake hazipungui. Msamaha wa dhambi zetu upo msalabani. Kila siku ukitenda dhambi, watu wakakusema sema amefanya hivi, amesema hivi, huo ni ujinga. Kwa nini? Kwa sababu damu bado iko wazi, damu inasubiri kusafisha dhambi, damu haijaacha kusafisha dhambi. Tunapomkosea Mungu, tunakwenda mbele za Bwana, tunakwenda mbele za Bwana, tunakwenda kwa Bwana, tunasema Yesu nitakase, Yesu nisamehe, ninakimbia kwako, naomba unisamehe, ninakuja kwako, naomba unitakase. Jamani, haleluya! Nimesema haleluya. Tunapomtenda Mungu dhambi, tukija kwake na moyo wenye toba, moyo wenye toba, moyo wenye toba, anatusamehe. Alisamehe jana, alisamehe leo, na kesho anasamehe bado. Haleluya! Piga Mungu makofi na vigelegele. Naomba tusimame, naomba tusimame. Tumekuja nyumbani mwa Bwana. Napenda uondoke hapa ukiwa unajiangalia tofauti. Biblia inasema Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo.
Pendeleo.
Tuna thamani mbele za Bwana, na Mungu anatupenda sote. Anajua shida zetu. Anataka kitu kikubwa kimoja, kikubwa kuliko vyote. Yeye awe Mungu na tusiwe na miungu mingine. The moment we bring other gods, it is the very moment we get on God's nerve. God does not appreciate when we have other gods. Na hapo ndipo Mungu anapotaka tujue kumwangalie nawe Mungu peke yake kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba tufanye kitu kimoja bila kujali unajionaje. Unapokuja nyumbani mwa Bwana, ukianza kuja hapa ndani unawaza mtu na watu, umepoteza focus. Umepoteza focus. Na ni kazi ya shetani kukupotezea focus. Alijaribu sana hata kwetu sisi sana. Bwana akatusaidia kwa neema yake, tukarudi kupiga injili vile vile bila kuangalia nani anasema nini. Ukija nyumbani mwa Bwana, focus on what God has called you to be. Focus on what God has called you to be. Amen. Weka macho yako mbele, usimame vile Bwana anavyokutegemea uwe kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Nataka tufanye kitu kimoja kwa pamoja. Pastor Nnunu alikianzisha, akatupitisha kwenye sala. Wengine tukaelewa ni sala ya nini, na wengine tukawa tunasema bila kujua. Ogopa ukiwa Mkristo wa jina. Ogopa ukiwa Mkristo wa kucheza cheza. Ogopa ukiwa Mkristo wa Jumapili peke yake. Ogopa ukiwa Mkristo wa mambo mambo tu ya kurukaruka, haumjui Mungu. Shetani anafurahi sana tukikaa na hali ya kutokumjua Mungu vizuri. Jana kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine actually, nimesema kumbe shetani ana nguvu ya kutuzidi kama tuko nje ya Mungu.
Mm.
Ninakwambia Mmoja ndani, mwingine nje. Haumchezei mtu yeyote, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo nataka asubuhi hii ufungue moyo wako, umwambie Bwana tena, nataka unimiliki. Nilikuwa na miungu mingine, nilikuwa na mambo mengine, niliweka focus kwenye mambo mengine, lakini nataka uwe Mungu wangu, nataka unimiliki kweli kweli. Bwana anapojua anakumiliki kikweli kweli, vita vyako ni vita vyake, matatizo yako ni matatizo yake, malalamiko yako popote ulipo, nyumbani, kazini, kazi wapi, kwenye biashara, malalamiko yako ni malalamiko ya Mungu. Na yeye kwa sababu ni mfalme mwenye neno la mwisho, anaweza kubadilisha hali zinazotusumbua kwa ajili ya utukufu wake. Bwana asifiwe sana. Lazima imani zetu ziinuke tena, lazima imani zetu ziinuke. Kuna vitu shetani huwa anatuletea kwenye masikio, analenga imani yako. Biblia inasema pasipo imani ni vigumu kumpendeza Mungu. Without faith it's impossible to please God. Kwa hiyo kuna vitu vingine vinakuja kulenga imani yako, alafu wewe unakuwa hujui. Imani yako ikiguswa unaanza kubadilika. Ni kwa nini? Kwa sababu unaanza kuamini taarifa ambayo ni mbaya, kumbe ina lengo la kupeleka kusiko. Tumwambie Mungu asubuhi hii atumiliki kikweli kweli, ili achukue vita vyetu, ili achukue hofu zetu, ili achukue matatizo yetu, ili achukue magomvi yetu, ili achukue yanayotusumbua, aweze kutumiliki kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Funika macho, inua mikono yako juu. Funika macho kila mmoja hapa ndani, inua mikono yako juu. Ninataka uoneshe seriousness tunapofanya kitu hiki. I want you to be serious. Nataka uwe serious na kitu hiki kikweli kweli, umwambie Bwana akumiliki tena, umwambie Bwana awe Mungu wako tena, umwambie Bwana aingie ndani yako tena, umwambie Bwana akutengeneze tena, umwambie Bwana awe Mungu anayekalia kiti cha maisha yako. Nataka kila mtu kwa lugha yake mwenyewe ufungue kinywa chako uanze kumwambia Bwana kwa maneno yako mwenyewe, anza kumwambia Bwana katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakisogelea kiti chako cha rehema, mfalme wa utukufu wote, katika jina la Yesu Kristo tunakisogelea kiti chako mfalme. Asante kwa kututia moyo leo, asante kwa kusema nasi leo, asante kwa kutukumbusha wewe ni nani kwetu, asante kwa kutukumbusha kwamba unatumiliki. Asante Bwana kwa kutuonesha namna ambavyo wewe hautaki tuwe na miungu mingine. Umetukumbusha namna ambavyo sisi tunapaswa kuwa watoto wako peke yako katika jina la Yesu Kristo. Yamkini kuna mahali Baba tulichukua mambo mengine tukayapa nafasi kwenye maisha yetu. Yamkini Mfalme tuliweza kufuata vitu vingine tukapoteza focus. Leo tunakusogelea, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe, tunaomba ututengeneze tena. Karibu ndani yetu, ukatuoshe, ukawe Mungu wetu tena, ukatutakase, ukawe mfalme wetu, ukatumiliki wewe, ukawe miliki yako, tukawe miliki yako kwako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tusaidie, tusaidie mfalme, msaidie kila mmoja mahali hapa, mbariki kila mmoja, washike watu wako, wapiganie watu wako, washike na mkono wako katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba Roho Mtakatifu ingia ndani ya watoto wako, badilisha vitu, pindua pindua mambo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoa mizigo ndani yetu, ondoa hofu ndani yetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Tunakupenda, tunakushukuru, ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mmoja sema amen. Tumpigie Mungu makofi, makofi.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ibada ya leo. Tunawashukuru wote ambao mmejiunga nasi Facebook Live. Mungu awabariki sana. Tunawapenda sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu nyote. Asanteni sana kwa kubarikiwa na maneno haya, na asanteni sana kwa sadaka zenu. Mungu awatunze, Mungu awabariki na Mungu awapiganie katika jina la Yesu. Mungu akawamiliki na kuwashika na kuwapigania. Mungu akawamiliki na kusimama kama Mungu wenu, akiwatetea katika shida zenu, akiwatetea katika mambo mnayohitaji awatetee kwa jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.